Naye Musa Abel wa Tanzania aliibuka mshindi wa makala ya kwanza ya mwaka huu ya mashindano ya darts yaliyoandaliwa hii leo katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo yatatumika kuandaa kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mashindano yajayo ya kimataifa.
Kulingana na kinara wa shirikisho la Draught Bernard Owino, Kenya inalenga kushiriki katika mashindano kadhaa ya kimataifa mwaka huu baada ya kutamba kwenye mashindano ya Germany Open mwaka jana.
For the first three rounds, actually we are playing what is called Swiss system. So the system, the players are picked by the computer based on the results of the first round. The first two rounds, upsets. Yeah, people are expected to win have lost.
Owino pia alitaja kuwa mchezo huo umekuzwa hasa maeneo ya mashinani, akitoa wito kwa Wizara ya Michezo kuwasaidia kuandaa mashindano mengi mwaka huu mashinani ili kutambua, kukuza na kuimarisha vipaji nchini.
Draft is one of the indoor sports which has been neglected. We really want their support, mostly helping us to sponsor our players when they go abroad. Like last year, our number one, Mr. Goj, met the Pope. Yeah? Not very many Kenyans have met the Pope, courtesy of drafts.
Mwaka huu Kenya inanuia michuano ya Draught itakayoandaliwa nchini Uganda mwezi Aprili kabla ya kushiriki mashindano ya Zambia Open mwezi wa 5, mashindano ya Russian Checkers Casino mwezi Julai na mashindano ya South African Open yatakayoandaliwa mwezi Septemba.
Ni rafiki kwa sababu hata wenyewe walikuja wakashiriki tournament, ilikuwa ya mbunge walishiriki. Kwa mimi nimeona nije kusherehekea happy birthday ya Dan.
Hii leo zaidi ya wachezaji 20 walishiriki mashindano hayo huku mshindi akiondoka na shilingi 25,000.
Ile kitu muhimu ningeomba sana, tumekuwa chini kwa ajili ya kukosa masponsors. Hiyo ndio kitu ambayo imekuwa inatusumbua sana. Lakini tukipata masponsor, tournament ziwe zinaandaliwa namna hii, inaweza kuwa ni mzuri na pia tunaweza tia bidii.
For this tournament we are expecting to get good players that should we get any international event, so we shall know how to choose the players to represent Kenya.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.